Mtazamaji wa ITV popote ulipo, karibu sana sana katika Jungu Kuu. Kama kawaida tuko hapa leo pia tunazungumza masuala yetu mazuri ambayo yanatuhusu sisi pamoja na wewe pia unayetufuatilia hapo popote ulipo. Sisi tunakufikia kwa sababu tunaamini kabisa ITV ni super brand na inakufikia hapo ulipo, na tuna mada zetu nzuri ambazo huwa tunazungumza katika Jungu Kuu. Kama kawaida ni mada fulani za kijamii ambazo zinatugusa sisi sote kwa pamoja, hapo kazini kwako, ofisini kwako, hapo unakufanyia kazi au unakufanyia biashara zako, lakini hapo nyumbani kwako, kama ni nyumba yako, kama umepanga, lakini kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, huko unaishi na dada wa kazi, unaishi na ndugu zako, unaishi na wakwe zako, na mashemeji zako, na mawifi zako, basi ili mradi tutakugusa tu kwa namna yoyote, lakini lengo zuri kabisa, nia ni kujenga, nia ni kuwekana sawa, nia ni kukumbushana, kwa sababu tunaamini kabisa sisi sote ni binadamu, hakuna binadamu ambaye amekamilika. Na inawezekana kabisa ukawa unafanya mambo ambayo si mazuri na wenzio hawayapendi, lakini labda wanahofia tu kukwambia, wanaogopa. Wanaogopa kwa maana gani? Labda pengine wanaweza kukwambia ukajisikia vibaya, ukakasirika, au wengine wanamlani shetani tu, wanafunika kombe mwanaharamu wapite, lakini kwa kuwa hawakwambii, nawe pia haujui kama unakosea. Umeona mambo yalivyoenda hayo, eh? Lakini sisi tunasema hapa, na wewe kwa sababu ni mtu mzima unaelewa kabisa kila kinachosemwa kimenigusa kwa namna yoyote, basi taratibu unachukua hatua, unabadilisha, basi maisha yanaenda vizuri kabisa kwa amani, na sehemu yoyote yenye amani kunakuwa na maendeleo, tunaamini hivyo. Karibu, mimi naitwa Hatia Omar, mama Senyorita, wife material, mtoto fundi cherehani, mimi mwenyewe pia fundi. Niko na Bicha Usiku Binti Salim, bonge la mtangazaji Afrika Mashariki na Kati, waweza pia kumuita fundi wa ndoa. Tuko na wewe hapo, tunazungumza kiroho safi kabisa. Utaratibu wetu ni ule ule, ukweli tuambiane na udugu wetu ubaki pale pale.
Udugu uko pale pale.
Karibu. Leo tunazungumza na leo tuko pande zote mbili, kikeni na kiumeni, lakini kwa watu wazima ambao wapo baadhi ya watu ambao tunaishi nao huko mitaani kwetu, tunaishi nao huko, tunafanya nao kazi na kadhalika, tunafanya nao biashara, ambao wao wana tabia ya hawashiriki kwenye matatizo ya watu au kwenye watu wanapokuwa wana uhitaji. Maana inawezekana wakati mwingine sio matatizo, sio misiba, labda sio magonjwa, inawezekana hata maharusi na kadhalika, lakini sehemu ambayo watu wanawahitaji hawashiriki kabisa. Lakini kisingizio ni nini? Kazi. Mtu kafiwa ndugu yake, huyu msibani haendi. Kisingizio ni nini? Nilikosa nafasi kwa sababu ya kazi au biashara zangu. Mtu ana harusi, umealikwa vizuri, mwingine na mchango unatoa, lakini hauendi. Kiulizwa nini? Kazi, sijui biashara zangu zimenibana. Mtu kalazwa hospitali, wewe huendi, utapiga tu simu labda. Kiulizwa nini? Kazi au biashara zangu zimenibana. Lakini wakati huo wewe pia una ya kwako ambayo yanakuwa yanakukuta, watu wanakuja, watu wanaacha kazi zao, watu wanaacha biashara zao, wanakukimbilia. Kama ni maradhi wanakuja hospitali. Inawezekana usiumwe wewe, lakini mtoto wako, mke wako, mume wako na kadhalika, ndugu yako watakuja hospitali, watakupa pole, watakufariji. Unafiwa, watu wanajaa. Unakuwa na harusi na sherehe tofauti, watu wanajaa. Je, wao hawana kazi? Hawana biashara za kufanya, lakini wanaacha yote kwa sababu wanajua umuhimu wa hicho kitu. Basi hilo ndio leo tunalizungumzia. Karibu sana Bichao. Leo tunazungumzia wale wakina baba kazi, mama kazi
Hatia, asante sana pamoja na watazamaji wetu. Ndio maana Waswahili wanasema umoja ni nguvu, lakini utengano ni udhaifu.
kabisa.
Nikisema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, asilimia kubwa kweli kabisa Hatia pamoja na watazamaji tuko hivyo, tunakuwa wazito sana, zaidi ya sana. Kweli wale watu ambao wanatukimbilia wanaacha shughuli zao, wanaacha kazi zao, wanaacha biashara zao, wanaacha familia zao na wanaacha vile vile waume zao. Si ndio kitu kikubwa sana? Yaani badala ya mume, kitu kikubwa kingine cha kukimbilia ni kifo. Leo hii kuna watu ambao mwanangu Hatia pamoja na watizamaji wana ule utamaduni, labda mtoto, hebu nenda mwanangu, yeye aka, hebu nenda mwanangu kule, kama kwenye msiba nenda wewe, kama kwenye harusi nenda wewe, kama kuna birthday nenda wewe. Kuwa na watoto sio sababu, au kuwa na watoto au kuwa na watu ambao wa karibu yako kuwatuma isiwe sababu. Na wewe vile vile unatakiwa sura yako ionekane. Tena kuna baadhi leo nyumba hii hii au mtaa huu na ule pale, lakini anakuwa mzito. Ukiuliza nini, pengine biashara zangu hazijesha bado, kwa sababu hata huyo ambaye uliomtuma anaweza kukushikia hiyo biashara. Njoo mwanangu, hebu kaa hapa kwenye biashara, ngoja nikaonekane kule.
Hebu njoo mwanangu nisaidie kazi hii, pika wewe leo, hebu na mimi leo nikaonekane kule. Basi hata shughuli zinakuwa 7 mpaka 8, shida zinakuwa 20 mpaka 30, hujaonekana, we kazi yako kutuma watu tu. Kwa kweli hili, wapenzi watizamaji wetu, kwa kweli tukae kitako tulitafakari kwa kina, tunakosea. Ndo
Lakini inakuwa nini sasa hapo? Inakuwa uvivu au inakuwa kitu gani haswa?
Mimi naona kuna watu wengine wana kazi nyingi. Mimi sio ni kujali, ni kujaliana.
Anakuwa mzito huyu mtu.
Anakuwa mzito, ni kujaliana kwa sababu wewe binadamu bwana. Na hati ya wengine hata nyumba moja, hata nyumba moja mwenzi wao kule chumba kile anaumwa, basi wengine wengi vipi hali yake? Lakini wewe kunyanyuka tu kupiga hodi, haya mwenzangu umeamkaje, vipi hali yako? Lakini wengine hao wanampeleka hospitali, pengine mgonjwa, lakini atatokea mtu mmoja, kwa kweli hati anakuwa mzito sana. Lakini hii kukosa kujali, kukosa ule wasiwasi, kwa sababu leo liko kwa mwenzio, kesho linakutokezea wewe mama.
Kesho kwako.
Huyo ndio maana tunarudia tena kukwambia, huyo ambaye ameacha shughuli zake amekuja kwako, ameacha shughuli, ameacha mume pengine anaumwa, ameacha watoto pengine, lakini amesema ngoja nende mara moja japo nikaonekane, nende mara moja japo nikashike. Wengine ndio kweli wanabanwa na kazi hati pamoja na watazamaji wetu, lakini anakwenda mara moja pale, kama kuna vyombo atasaidia saidia, kama kuna kufyagia, kama kuna kitu chochote ambacho kinakabili pale kifanyike, anakuwa mstari wa mbele japo kwa mara moja, alafu anakwenda, jamani ndugu zangu nimekuja mara moja tu, kuna moja mbili tatu, lakini wenzio wanakuelewa. Lakini wewe kila kitu, mamako ajambo ajambo, yupo yupo, nimemwacha hapo na mabiashara yake, na wenzio wameacha mambo makubwa kulikoni hata hilo lako.
Na wengine wana tabia ya kusema yani inawezekana kweli kabisa, yani anafanya kazi.
Mm. Mm.
Ukiachana na huyo mwenye biashara ambaye tunaamini yeye mwenyewe anaweza kaamua tu kwamba kwa sababu leo kuna msiba, ngoja nifunge duka langu au nifunge hii biashara yangu niende nikazike.
Mm. Ndio. Mm.
Na kitendo cha kuzika bahati nzuri kinakuwaga sio cha muda mrefu, masaa tu kadhaa wanazika wanarudi.
Mara moja. Mm. Mm. Mm.
Lakini mwingine anaona ile hasara sasa, hasara ya kuacha biashara yani kwa muda huo eti kisa anaenda kuzika.
Mm. Mm. Kuacha biashara. Mm. Ndio maana tunarudia tena kukwambia, unajua msiba ni msiba bwana, asikwambie mtu mpenzi mtizamaji, kama wewe mwanamke mwenzangu, kama wewe mwanamme, kuzika ni kuzika, msiba ni msiba. Japo mara moja, acha hiyo biashara, funga duka, kwa sababu leo hii riziki bwana inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Inawezekana kabisa pale ukifunga, pengine hata kama hilo duka lingekuwa wazi asingekuja mteja hata huyu mmoja. Lakini wewe nenda kazike, ukirudi watu, ile riziki Mwenyezi Mungu anaifungua alioifunga wakati ule wewe ulipofunga duka, utaona watu hao wameshuka wanakuja. Lakini kikubwa tunachosema, hebu tuache uzito, tuache dharau, tuache vile vile kulipiziana visasi, kwa sababu mwanangu hati ya kuna leo kuna watu wengine, mimi kwangu hakuja na mimi hata siendi. Tupo. Mimi kwenye shughuli yangu nimekwenda kumwalika, hakuja. Tupo. Kwenye msiba nilifiwa vile vile, tupo. Tusiangalie haya, madhali Mwenyezi Mungu kakupa nafasi ya kwenda, twende. Mwenyezi Mungu ndo mlipaji, sio huyu ambaye uliomwendea. Yeye anakuona tu, lakini Mwenyezi Mungu ndo mlipaji wa yote.
Halafu ajabu ni kwamba yeye akimkuta watu wanaenda, watu wanajaa, anashindwa kujiuliza kwamba hawa watu wote hawana kazi, hawa watu wote hawana biashara wanazofanya huko makwao.
Mm. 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 Hapa inatakiwa wewe mama au wewe baba, hili kwanza swala hili uliweke moyoni mwako, hili tunaoliongea sasa hivi, kwa sababu watu walipokuja kwako walikuwa na shughuli zao. Sasa unajua baadhi ya wengine wanasahau hata yale ya kwao. Mtu kama hakuja unalalamika, mimi hata hakuja fulani sijali kwa wao kuenda, pengine naweza kusema pengine wewe ukuenda, ndio maana mwenzio vile vile hakuja. Kwa wale wanaolipiza kisasi, hatupendi mlipiziane kisasi, lakini kubwa ambalo tunakumbushana hii leo, wapenzi watazamaji wetu, tukilisikia jambo tulikimbilie. Ikiwa unamsikia mwenzio anaumwa, jirani yako, nenda. Kafiwa, nenda. Ana shughuli, nenda. Lakini shughuli kwanza ualikwe.
Shoga yangu, usende ukavunja sahani za watu ukasema bicha ukalazimisha twende kwenye shughuli. Hati akasema a shughuli ukialikwa ndugu yangu nenda.
Lakini sio msiba, maana kuna wengine msiba na wamefiwa hata sijaambiwa.
Msiba hapana, msiba hauna taarifa. Wakati mwingine ndugu yako unasahau hata kumpigia simu kumwambia kuna msiba. Tusichukuliane kisasi kwenye mambo ya msiba. Msiba umeambiwa, hujaambiwa, umesikia,
Umesikia kwa jirani, umesikia barabarani.
kokote ukisikia, hata kwenye redio, kwenye vyombo vya habari umesikia, nenda. Lakini useme mie sikupigiwa simu, mie sikusikia. Wewe amka, nenda. Likuhusu, lisikuhusu, msiba bwana ni kitu kizito kulikoni kitu chochote.
Basi mtazamaji, hilo ndio tunalizungumza leo. Tunazungumza na baadhi ya watu ambao kidogo wanakuwa wazito, kama nimeelewa vizuri Bichao hapa wazito, yani anakuwa haoni tu umuhimu wa baadhi ya vitu, lakini kumbe maajabu ni kwamba na yeye pia huwa vinamkuta. Yeye pia ameshawahi kufiwa, lakini watu walijaa sana hapo kwenye msiba. Inawezekana yeye pia alishawahi kuwa na harusi nyumbani kwao, au alishawahi kuwa na mgonjwa na watu walitoka majumbani kwao, waliacha kazi zao, waliacha biashara zao, wakaenda kwa ajili ya kumfariji, kwa ajili ya kumpa pole na kadhalika. Kuna wakati kuna mtu anakuwa hahitaji chochote zaidi ya kuhitaji tu watu wa karibu. Kama hivi kwa kuna misiba kunahitajika watu tu kwa ajili ya wajae pale wazike, basi shughuli iishe. Kuna ukiwa na harusi unahitaji watu, lakini hata pia ukiwa na mgonjwa, watu wakiwa wanakuja wanamwangalia mgonjwa, wanampa pole kidogo, inaleta faraja. Lakini sio wewe. Wewe unataka ukifiwa wewe watu wajae hapo, ukiwa na harusi hapo kwako watu wajae, kukiwa sijui na mgonjwa hapo kwako watu wajae, lakini wewe mguu wako huutoi kuupeleka kwa wengine. Ukiuliza nini? Kazi zimekubana, biashara zimekubana. Je, hao wanaokuja kwako hawana kazi? Hao wanaokuja kwako hawana biashara? Lakini ni ukweli ni kwamba kazi wanazo, biashara wanazo, isipokuwa wanaona umuhimu pia wa kwako, wanaona umuhimu wa hicho kitu, na pia ni kitu cha mara moja. Kama mtu anaamua kuja hospitali, atakuja muda labda lunch time, saa 6 sijui saa 7, akifika pale atakaa dakika 20, dakika 30, anaondoka. Sidhani kama dakika 20 kwa siku zitaharibu utaratibu mzima wa kazi yako. Hiyo sidhani. Kwa hivyo leo tunazungumza na wewe ambaye ni mzito kidogo, bibi, tunakushitua eh. Kuna siku na sisi tutakuwa hatiji, utazika peke yako. Uthubutu au utakodi watu, maana wengine mnakodi watu kwa ajili ya kulia nyinyi. Lakini mtu mnakodi watu wanalia hata marehemu hawamjui, inahusu vipi? Raha ya kulia mtu analia na garagara tu, ana historia kidogo, anaomboleza na nini. Tunakwambia wewe bibi na wewe babu pia. Pia wanaume mpo mwenyewe tabia zenu tena wengine bichao wanaume kama ndio anagari tena pia akifika pale kwenye msiba kalipaki, anashuka anachukua kitabu anaandika laki. Akifunika kitabu katoka huyu hayupo.
Ananing'iniza funguo tu, anarudi kwenye gari yake.
Ndo hayupo huyo.
Pengine na huyo ambaye aliyekufa alikuwa na gari huyo, kaliacha.
Kaliacha mama maneno.
Alikuwa na ghorofa huyo, kaliacha. Alikuwa na mali lukuki, alikuwa hana shida yoyote, alikuwa hana matatizo yoyote, lakini kayaacha pale. Ndio hapo ulipokwenda wewe ukasaini hapo, ukaacha 200,000 zako. 200,000 sio zitakazomnyanyua huyu maiti kumpeleka kaburini.
Ni binadamu.
Unatuelewa vizuri, kwa sababu sisi tunaongea na wewe. Lengo letu ni moja jamani, tunakumbushana na tunashtuana kama tumelala tuamke, muda na wakati ndio kama huu.
Habari ndio hiyo.
Habari ndio hiyo.
Basi sawa, tunapumzika mtazamaji, tunarudi na wewe, bado tuko hapa katika Jungu Kuu. Kweli tunaambiana na udugu wetu unabaki pale pale, chungu lakini ndio dawa, haina namna, shuti tuseme. Tunapumzika. Shukrani sana mtazamaji wa ITV kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu tena katika Jungu Kuu. Leo tunazungumza na sisi wenyewe, ndio binadamu wenyewe sisi tunaoyafanya haya mambo, kikeni na kiumeni, wanawake na wanaume wote wapo. Baadhi ya watu ambao wanakuwa wazito, yani huyu mtu mzito, ukimwalika harusi huyu simba haji, ukimwambia nimefiwa mimi huyu mtu haji, ukimwambia nina mgonjwa mimi huyu mtu hainuki.
Zito. Hai.
Na ndio maana kuna wengine hata mnaona sasa hivi mambo ya matukio yanapita hamwambiwi, kwa sababu anajua hata akikwambia hushtuki wewe, upo upo tutafili gogo.
Uji.
Lakini hayo sio maisha, kwa sababu kwenye haya maisha kunatakiwa watu binadamu tusaidiane, tuitikiane, tuwe pamoja, tuwe na ushirikiano, tuwe na mshikamano.
Kabisa.
Ndio watu wanasemaga sibagui, sichagui, sijui atakayenizika simjui. Ni kwa sababu hiyo, kwa sababu wewe leo tunacheka vizuri, lakini kesho limenikuta na kunikuta haupo, yani haujulikani hata ulipo. Kuna wengine bichau hili sasa zaidi wanawake wana visingizio, mume wangu kanikatalia kwenye harusi, mume wangu kanikatalia, mbona hujaenda kumuona mgonjwa, mume wangu alikataa, mbona kwenye msiba hujaje, jamani mume wangu hakuwepo.
Mume wangu mimi.
Basi ni mradi mume wangu, mume wangu imetaradadi. Hawa wengine wote waliokuja kwenye huo msiba hawana waume.
Jamani, mimi nawashangaa wanawake wenzangu, baadhi mko hivyo kweli, kila kitu mume wangu, mume wangu.
Kwa nini tunawaongopea, tunawasingizia waume zetu? Wakati mwingine hivi kweli, nambie mwanamume hata akiwa mkorofi kiasi gani, tumwelimishe, mwambie mume wangu leo kwa wenzetu, hata kama nakupa mifano labda iliyo hai, au wanakwambia we baki, naenda mie. Kuna baadhi ya wanaume wako hivyo, baki, lakini kila siku baki, kila siku we baki na kwenda mimi, hapana. Na wewe vile vile unahitajika kwenda kule.
Mm.
Sasa narudi kwako mwanamke, ikiwa wewe mwanamme ana tabia kama hizo, mwelimishe, mpe elimu. Kuna majungu kule amfiwa yanataka kuoshwa.
Ndio.
Kuna nani yeye mwenyewe huyo aliyefiwa vile vile anataka kuoshwa. Tuna mambo yetu mume wangu. Hebu mume wangu wewe hata kama tukienda kote, wewe si utakuwa barazani, mimi niko ndani na wanawake wenzangu. Hii na unaenda wewe, unaenda wewe mpaka lini? Mwelimishe mumeo.
Mm.
Lakini kuna baadhi ya wanaume hawako hivyo, ni wepesi tu, hasa kwa jambo la misiba. Sikatai, kuna wanaume wengine kwenye mashughuli, masherehe sherehe hii, kienda mara moja, mara ya pili, mke wangu jana si ulienda, leo tena kuna nini? Kwani jana si ulienda? Wapo wanaume namna hii. Lakini kuna baadhi ya wanaume leo hii kwa mambo ya msiba sio kweli, ni uzito wetu tu sisi wanawake.
Kwa hiyo inakuwa kisingizio cha kumwambia mume.
Aka usimsingizie mtoto wa watu ambaye naye vile vile mama yake kaona uchungu, kamweka tumboni miezi 9, kamwonea uchungu. Kwa hiyo wewe mwanamke mwenzangu, kulikuwa hakuna sababu ya kumsingizia mwanamume, pengine kakuruhusu kabisa, nenda mke wangu, lakini kwa uzito wako ndio unataka kumsingizia mumeo.
Sababu tena.
Aka pengine mume kakuruhusu kabisa, mwanamke mwenzangu.
Lakini pamoja na hayo Bichau, tumezungumza pia upande huo pale kwenye upande wa watu ambao wameajiriwa, wafanyakazi. Pamoja na kwamba una wengine wao wenyewe tu wana asili ya uzito, lakini wapo baadhi ya mabosi ambao ni kweli kabisa, yani wakorofi, wasumbufu, hawaelewi. Yaani leo mimi labda nimepatwa na kupatwa, niende kwa bosi wangu niambie bosi, samahani, nina jirani yangu amefiwa, wanazika saa 7, kwa hiyo nitaomba niende kuzika. Yaani huwa hawaruhusu. Hao pia Bichau utabidi uzungumze nao kwa sababu wapo.
Ni kweli hatia, ni kweli kweli kabisa unachokisema mwanangu, pamoja na watizamaji. Kuna baadhi ya mabosi, nimesema baadhi ya mabosi wapo na tabia hizo, wanazo. Kama umefiwa wewe uende tena, siombei, lakini kuna misiba mingine bwana inafululiza. Wiki hii huyu, wiki hii huyu, utakuwa huendi, utakuwa huna shughuli, utakuwa huna birthday, una sherehe yoyote ukaenda wewe. Lakini kweli kuna baadhi ya mabosi vile vile wazito kuwaruhusu watu kuwafanya kazi.
Halafu mbaya zaidi wao kwenye ya kwao wanatoka tu.
Ndio kwanza unatoka wakati mwingine unadunda kiatu tu ko, ko, ko. Jamani, si kenda wapi? Sio mabosi wetu sisi. Yaka sisemei mabosi wetu sisi. Mabosi wetu sisi wanatuelewa kabisa. Penzi mtizamaji, nasema baadhi ya mabosi wana tabia hizo, kuwanyima ruhusa wafanyakazi wao, hasa kwenye msiba. Mwaka jana wewe si ulifiwa, mwaka huu naye umefiwa tena. Hii Mwenyezi Mungu kwa kweli hapendi vitu kama hivyo. Kwa hiyo nyinyi mabosi baadhi wenye tabia hizo muache. Wakati mfanyakazi wako amefiwa, muelewe.
Mm.
Mfanyakazi wako kwanza, wafanyakazi wengine hawana tabia ya leo hii naumwa, kesho kutwa mimi naumwa, sijui nimefiwa, sijui, hawana. Lakini kama kafuruliza mara mbili kuja kukwambia bosi mimi nimefiwa, bosi mimi najisikia vibaya, bosi kuna tatizo limetokezea nauguliwa, bosi mimi nafanya kazi hapa alafu naomba uniruhusu, nataka kwenda hospitali nina mgonjwa, muelewe basi bosi.
Kweli. Lakini pia wapo baadhi ya watu Bichao ambao ndio kama tulivyosema wale wale wazito wazito tu, wakati mwingine hata hiyo kama ni sherehe, kama ni msiba inakuwa Jumapili labda kwa mfano, na hiyo Jumapili labda mtu yuko nyumbani, lakini anachofanya siku hiyo ni kwamba anawaambia kabisa watoto, leo huu mtaa kuna harusi hapo, sijui kuna msiba hapo, tafadhali mtu yeyote akija kuniulizia mwambie sipo. Yeye ndo kashajifungia ndani, hatoki tena. Mtu yeyote akija kuuliza mwambie mama hayupo.
Sasa kwa taarifa yako, kama wewe baba, mwanangu, mjukuu wangu, kama wewe mwanamke mwenzangu, ndio maana wanasema alaala jirani. Jirani ndio ndugu yako, jirani ndio wakukukimbilia, kwa sababu leo hii inakupata shida wewe, watu wanaangalia namba.
Hebu tumpigie huyu, labda ndio jirani yako. Ndugu zako ndo anapata habari kutokana na majirani zako mpenzi. Kwa hiyo lolote lile linalotokezea hapo mtaani au hapo katika nyumba yenu, uwe mstari wa mbele bwana. Hebu tuondoe uzito ambao tunao, na kweli wanawake na wanaume vile vile wapo, tumewahadithia hapa tulipoanza mada yetu. Wapo wanaume wazito na wanawake ndio kabisa. Hizi biashara na hizi kazi isiwe fimbo ya kuwapigia wale ambao wenye matatizo wenzetu.
Lakini pia Bichao, pamoja na hayo, majirani kujifungia ndani, hata kwenda kushiriki misiba, kuna baadhi wengine wanachagua misiba au wanachagua sherehe.
Mm. Mm. Mm.
Leo sherehe hii kanialika Bichao, wai itakuwa pambe, anaenda. Sherehe hii kanialika nani? Mama Sinyo, ai siondoi mguu wangu mimi hapa.
Hai, chakula huko si
Kufiwa kafiwa nani? Kafiwa Bichao, ai ataacha shughuli zote na duka atafunga, kama ni duka, kama ni biashara yake atafunga, anaenda kwenye msiba.
naenda. Mm. Mm. Umeona eh? Mm.
Lakini kafiwa nani? Mama Sinyo, ai mpaka vitumbua vyangu viishi hapa mwali, hainuki. Yaani wanachagua nyumba ile yenye geti jeusi ile kubwa, ile yenye geti jekundu ile pale kubwa, ndio wanaenda kwenye msiba. Lakini nyumba kile kijumba kidogo dogo pale, sisubutu, sikanyagi. Tunachagua kafiwa nani ndo naenda, kafiwa nani ndo nitachanga, kafiwa nani, yani tunaangalia na watu na watu.
Mm. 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 Tunachagua wanawake wenzangu na kina baba, kweli tunachagua, tusikatae. Hili ni kweli kabisa, ni 100% hati ya ulilolisema. Watu wanaangalia sura, kama shughuli nitakwenda ya fulani, kama msiba unakwenda kwa fulani. Jamani, kwa kweli hili sidhani kama tuko sahihi. Tusichague, tusichague tena. Hawa wazito hawa wa kukaa nyumbani ndo akishasikia wewe ndio unakuwa kimbelembele cha kuambia watu wengine, bibi, nasikia kuna msiba gati lile pale, nasikia kuna msiba mtaa ule pale, nyanyuka basi na wewe nenda basi kazike. Hakuna, wewe ndio unakuwa kimbelembele cha kutoa taarifa za msiba.
Kwa hiyo wale wenzangu na mimi pecha lolo hela hamna, ndo watu wenye misiba yao hawaendi.
Mimi mwenzangu hata siendi, wewe unaenda. Mimi mwenzangu huko hata siendi na shughuli zangu mimi. Utatoa sababu chungu nzima ambazo ukiziangalia hazina msingi wala tofali.
Kumbe hawataki ule uji wa maharage.
Hutaki tu uji na maharage huo ndo unaukwepa. Lakini ukisikia kuna biriani, ukisikia kuna pilau, ukisikia kuna katlesi, vitumbua, sambusa, haraka bibi nisubiri na mimi ninaenda. Si kuna marosti huko, lakini ukisikia uji na maharage pengine ndo hakuna kitu chochote. Mimi siendi kokote, nimekaa. Babu, msiba ni msiba tu, asikwambie mtu. Mtu unakwenda kuzika sio kula, kule kwenda kumstiri mwenzetu. Tuwache tofauti tulizokuwa nazo, wapenzi watizamaji, kina baba na kina mama, wajukuu zangu na watoto wangu, tuache mambo hayo. Tukisikia jamani, hebu tunyanyuke twendeni tukamstiri mwenzetu. Tunyanyuke twende, usiulize kuna katlesi zipo, kuna mapilau, kuna mabiriani, ndio unachokifuata kwenda kula. Kumbe wengine mnafuata kula, ndio maana mnakuwa wazito. Hilo sidhani kama liko sahihi, tunakosea.
Kabisa hapo tunakosea sisi ambao tuna tabia ya kubagua bagua. Leo harusi ya nani, umetajua harusi ya mtu fulani, basi utatoa mchango wa hea hea kwa sababu unajua wale watu fulani hivi wako juu juu na nini. Lakini mwenzangu na mimi nikikualika harusi yangu, wewe bibi hautii mguu wako wala mchango hautoi, sio sawa, kwa sababu na wewe pia kuna siku yatakukuta hayo ya kukukuta. Lakini sio tu harusi, hata kwenye misiba. Kafiwa nani, kafiwa hati ai, siendi mimi kwa sababu zipi za msingi hamna. Lakini kafiwa nani, kafiwa Bichao, kwa sababu tena jina kubwa na nini, mnaenda. Na wewe kesho na kesho kutwa pia utafiwa, alafu huwezi kujua nani ambaye atakukimbilia kwenye shida zako. Lakini wewe pia utapata mgonjwa au utapata harusi au sherehe yoyote, utahitaji pia watu, na hujui nani na nani ambao watakupokea, watakusaidia, watakushiriki kwenye tatizo lako au katika sherehe yako.
Mm. Kabisa. Mm.
Kwa hivyo, kwa sababu hujui nani atashiriki kwako, tafadhali jitahidi kadri utakavyoweza.
Kabisa.
Tunajua kwamba hauwezi kushiriki misiba yote hapa duniani. Tunajua kwamba hauwezi kwenda kwenye harusi zote hapa duniani. Tunajua hauwezi kwenda kwa wagonjwa wote hapa hospitalini. Wengine unapata taarifa unaona kabisa kweli hapa nimebanwa leo sitaweza kwenda. Yaani hilo linajulikana. Lakini ikiwa kila msiba wewe umebanwa na kazi, kila harusi wewe umebanwa na kazi, kila mgonjwa wewe umebanwa na kazi, shughuli, tatizo lolote lile litakalotokea popote wewe umebanwa na kazi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tatizo likitokea kwa mtu fulani ambaye wewe ndio unamuona wa maana, hapo kazi utaacha, hapo biashara utaacha, hiyo sio sawa. Na wewe pia ambaye unasingizia mume, mume kanikataza.
Kweli. Mm. Mm.
Huyo mume yeye kwao anaenda kwenye misiba yao.
Kabisa.
Huyo mume kwenye misiba ya rafiki zake anaenda.
Mm.
Kwenye shughuli za rafiki zake anaenda. Wewe ndio unaonekana mbaya.
Kuna wengine ni kweli mnawasingizia tu waume zenu kanikataza, kumbe hujakatazwa.
Aka.
Lakini kuna wengine ni kweli kabisa waume zao wanawakataza. Wewe baba unayemkataza mkeo asiende kushiriki kwao, tafadhali tuko chini ya miguu yako baba, chonde. Tunakuomba mwache mama watu akashiriki. Kama ni wivu mpunguza kwanza kidogo. Naona nini babu?
Eh?
Tumemaliza, si una ya kuongeza?
Ah. Ulilolisema hati uko sahihi kweli. Kuna baadhi ya wanaume waruhusuni wake zenu, na nyinyi wanawake vile vile, wengine tena mnaumwa miguu, mguu umenikaza mwenzangu, sijui kama nitaweza kwenda kuzika. Hapo ndo unachagua. Na kama sehemu ambayo ndo ina marosi, una mguu, una goti, una chochote, hacha tumemaliza.
Anajizoazoa tena.
Unajizoa hivyo hivyo na magoti anauma, manake siku hizi tena magoti yamemwagika mjini hapa. Ai, je, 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 je. Mwenzangu goti siwezi hata kwenda mie. Ai, je, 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 je. Sijui mgongo umenikaza mie siwezi hata kwenda. Lakini ukisikia sehemu ina marosi, huna mgongo, huna magoti.
Tumemaliza. Tunakushukuru sana kwa kuifuatilia ITV Super Brand Afrika Mashariki, na hili ni Jungu Kuu. Tunakutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa ITV. Hati ya Omar, Mama Senyorita, Wife Material, mtoto fundi cherehani, mimi mwenyewe pia fundi. Kwa naibu cha usiku binti Salim, bonge la mtangazaji Afrika ya Mashariki, lakini pia waweza kumuita fundi wa ndoa. Tunakutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa ITV. Sisi tena tukijaliwa wiki ijayo. Bye.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.